Don't you dare touch.
Ati, don't touch me. Who are you? Who do you think you are? Ati, don't touch you. Excuse me. Umefanya blunder na bado unasema tusikushike. Who are you?
Jumping up and down like a headless chicken here.
So you want me to jump? Okay, now I'm jumping well. I'm jumping. Havik.
You expect me to sit down?
Who the hell are you? Who the hell are you?
You expect me to sit down?
Who the hell are you? Can you even buy me? Can you even buy me clothes?
Sawa sawa. So I'm talking to you.
Kwanza
No, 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 don't touch me. Don't touch me, please.
don't touch me nini? Kwanza umetoka kucheza mpira hadi unapeana watu mipira tu.
Utaniambukiza. Utaniambukiza, utaniambukiza. Bro, wewe pia unataka. Oh,
Uko na gharama imekungoja 20,000.
keep it to yourself. Man, tell this lady I've got money.
Unaenda kumlipia nyumba, unaenda wewe ndio utamsaidia mpaka azae.
Look.
Christine atoi mimba anazaa na utasimamia bills zote za OC.
Bro.
Una bot.
Mimi nilitoa ndio niweze kuishi kwa amani.
Mimi nilitoa niweze kuishi kwa amani. So who are you telling? Kwani before you get that pregnancy, au kuwa unaishi kwa amani? Did you have peace? Mimba? Mbona umetoa mimba, Christine?
Tulia, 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 usimpige.
Christine, sasa leo nataka kusomesha. Mbona umetoa mimba? Mbona umetoa?
Usinigonge sahi.
Usimpige, usimpige.
Nisikugonge nini? Mbona umetoa?
Usimwambie hivyo.
Ah, usimpige.
Mbona umetoa? Christine, mbona umetoa?
Tulia.
Mimi hata si yako nimetoa.
Si yangu nini? Kwanza unanijibu. Wacha nikuhurumia udem. Mnaendelea kumhurumia na anaendelea kupandishwa na nundu. Pembe zinamea. Hata tena taenda na tena atoe. Itakuwa continuously.
Sasa akipatikana
That is
Hapana, the best thing to
mimba.
stupidity.
do. The best thing to do ni tumkalishe, tumuongeleshe, si kumkelelesha.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kumkelelesha ndio inafanya hadi anakuwa na hii kiburi yako nayo.
Nyinyi mnaendelea kumbembeleza Christine atakuwa kiburi. Christine anataka watu harsh kama mimi. Ndio Christine ata behave. Muone. Huko na bahati hao wako hapa. Mimi ningekufunza adabu.
Hello guys, and Raf, tuko maeneo fulani hapa hivi na tuko na Christine. Tuko na mrembo fulani hapa hivi macho nne kama mimi. Tuko na kuzoa Christine hapo pia. So guys, tuko hapa kusikiza chenye tumeitiwa na thank you so much for 14K subs. Tuzidi kusubscribe tufike 20K before the end of this year. Na sijui nianze na nani? Christine, uko aje? Uko fresh? Nani mrembo unaitwa aje?
Naitwa Becky.
Becky. So Becky, uko poa? So unajua sisi hatukujui.
Niko poa. Mimi ni sister yake.
Eh.
Nimemuita hapa juu kuna issue fulani hapo ndogo nafaa tuongelelee.
Mm.
2 days ago kazini yake alikuja kwangu kama ako so weak, like nilikuwa nashangaa nini mbaya.
Mhm. Mm. Mm.
Kumkalisha chini akaniambia ati alitoa mimba.
Mm.
So nashangaa mimi nitamsaidiaje aki, na mimi niko shule, mimi mwenyewe ni comrade hata sijui nitaanza na yeye wapi.
Mm. Mm. Mm.
Tangu akuje tumeshinda tu hapa. Like kama ni chakula inabidi niende nitoke nje nifanye shughuli 1 2 3 ndo nipate chakula.
Mhm. Mm.
Sasa nimeona hiyo majukumu iko juu sana, nimeona nikuje niite huyu sistangu tuone vile tunaweza suluhisha hiyo maneno.
Mm.
Kama anaweza kuwa ako na good idea, tusaidiane hapo.
Mm. Hakuna mtu mwingine mwenye ushaelezea kitu?
Hakuna mtu mwingine, juu hadi mimi mwenyewe nimeogopa, naona nikisema anaweza nikasirikia.
Mm. Mm.
So nimeona tu niite mtu wa familia tujadiliane tuone kabla itoke nje.
Okay. Na Christine mwenyewe hajakwambia chochote chenye inaendelea?
Mimi hajaniambia kitu, mimi alikuja tu na akaniambia ati hajaniambia.
Hajakwambia mbona akatoa mimba?
Alikuja kama ameisha tu kwa nyumba.
Mm.
Nikampata amelala kwa kitanda juu nilikuwa nimeacha kifunguo hapo kwa mlango.
Mm.
So nikampata amelala tu, haongei, hatembei, amechoka tu ako kwa kitanda.
Mm.
Tangu hiyo siku anashinda tu akisema anasikia vibaya.
Raf,
Mhm.
nimesikia umesema kitu. Let me hope si ukweli. Umesema hajasema kama ametoa mimba. Raf.
Yeah. Na mimi nasikia saizi hapo hivi ati Christine ametoa mimba. How? Unatoaje mimba?
Christine, ni ukweli?
Okay.
Christine, umetoa mimba.
Tulia, tulia.
Mm.
Christine, Na kwanza sis, huku niambia Christine ako hapa. Unajua nimeshtuka sana kuona Christine hapa.
Alikuwa amesema nisiseme, hadi yeye mwenyewe aliogopa kukuita.
Asiseme nini?
Hapana.
Unajua huyu dem vizuri. Huyu atakuja kukuharibia maisha. Unamjua vizuri.
Si lakini tunamsaidia, ni mtu wa familia.
Kumsaidia nini? He? Mimi yangu na Christine iliisha. Aki kama ni mambo ya Christine, kai nakosa kutoa ball. Christine, si tuliongelea hii story. Umetoa mimba.
Usimchomonge polepole.
Hey! Christine umetoa mimba. Raf, Christine ametoa mimba.
Christine, tulikuwa tumeongea aje?
Hey.
Tulikuwa kwa rafiki yako juzi juzi, ishapita wiki na tuliongea vizuri aje?
Kai, kai, kai. Kai.
Tulisema usitoe mimba. Hadi rafiki yako alikwambia usitoe mimba. Akasema atakupea do utafute place pa kwenda. Sasa
Nani alitoa pesa? Nani alitoa pesa? Nani alitoa pesa?
akwambie
Christine, kwanza nataka uniambie who gave you that advice? Who gave you that advice? Nani alikupea advice ya kutoa mimba? Nani? Is it Hovik? Is it Hovik? Nani alikupea advice ya kutoa mimba?
So you can be so care.
Eh?
So unaweza care. Can care about me.
Hey, atuongelee stories za caring.
After umenifukuza. Mbona ulinifukuza nikaenda kwa rafiki yangu?
Kumbe ni rafiki yako alikupea hii advice. Aki mimi nataka kujua huyo rafiki ni nani? Cause huyo rafiki yako ako ill mannered.
Not sie. Sie.
Ni nani basi? Ni nani Christine?
Ni Hovik.
Hey.
Hovik.
Hovik. Alafu ni nani alikupea hiyo pesa ya kwenda kutoa juu? Hauwezi enda kutoa mimba bila pesa. Nani alikupea pesa? Niambie kama ni Hovik. Niambie kama ni Hovik. Tusaidiane Christine.
Hovik ni nani? Hovik ni nani, Christine?
Hovik mwenye alikuwa baba ya mtoto, mwenye alinipea mimba.
Lakini si ndiye alikupatia pesa ukatoe.
Basi nani alikupea pesa? Nani alikupea pesa ukatoe? Okay. Hovik gave you the advice. So who gave you the money? Nani alikupea pesa?
Pesa yenye nilipewa haikuwa ya kutoa mimba, but my friend gave me ndio nijisimamie kivyangu.
Ilikuwa ya?
But all of a sudden nikaona hii story ya mimba ndio inaleta hii shida yote.
Kai, Christine.
So after venye mlipatana na Hovik ukamkelelesha,
Hey. Hey, lazima ningemkelelesha. Kwani ulikuwa unataka nimbembeleze? Ulikuwa unataka nimbembeleze? Ndio nini ifanyike? Alafu kwanza mtu anakuadvise utoe mimba. Anataka utoe mimba na wake waendelee kuzaa. Bibi yake aendelee kuzaa, wewe uendelee kutoa. Unajua kutoa mimba vile kai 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 kai. Aki umefanya mistake ingine kubwa sana Christine.
Sis, tulia.
Utaoleka na itakusumbua. Mimi siwezi tulia, msichana anafaa funzwe adabu.
Tulia. Alikuwa na sababu mbona alitoa. Msikize kwanza.
Ule okay, alitoa kwa nini? Alitoa kwa nini? Mbona mimi sikutoa? Mbona mimi sikutoa? Sina kana mtoto wako. Sina kana mtoto wako.
Yangu si at least mimi nilikupatia, yeye pia aliogopa.
Na sisi okay, sisi wawili tuko na watoto, mbona hatukutoa? Mbona hatukutoa? Christine, mbona ulitoa?
pressure.
Pressure. Nani alikupea pressure? Who gave you the pressure? Nani alikupea pressure?
Ni nini tu?
Raf.
Kila mahali naenda mnanifukuza, mnataka aje?
Raf, tulipea udem pressure wapi? Like seriously.
Mimi hata sijui nianzie wapi.
Akimi hata sijui.
Kumbuka venye ulinifukuza.
Si hata singekufukuza. Kwani ulikuwa unataka pia kuharibu kwangu? Alafu wewe umefanya makosa.
Nimefanya nini?
Hey, unaweka udem hapa. Wallahi utaregret maisha yako.
Yeye ni familia.
Utaregret.
Sasa ningemwacha analala nje na mimi niko na nyumba.
Vitu kama hizi hakunanga cha familia, cha tu nikuambie Becky. Hakunanga cha familia kwa story kaa hizi. Tumelelewa pamoja. Mimi ndo naweza kuadvise, si huyu. Huyu ni wa huyu ni wa kwingine. Hata kama mama yangu na mama yake ni ma sisters, ni kwa familia ingine.
Lakini si bado ni damu yetu. Si bado ni damu yetu.
Hata ni damu yetu. Hey. Kristo, unatoa mimba. Unajua hii kitu unafanya ngani wengine hawazai wakishafunga ndoa.
Sasa ningefanya nini?
Ungefanya nini kwanza unaniuliza mimi?
Ai.
Inisaidiaje? Ungefanya nini kwani hiyo akili yako iwezi? Wewe huwezi fikiria?
Mimba hata haikuwa yangu, ilikuwa yangu.
Ulienda shule kufanya nini basi?
Unaenda shule kufanya nini kama huna akili?
Sis, tulia, nimekuita hapa tu solve kitu, si umkeleleshe. Tulia tu.
Na kwanza Christine anakuwa na macho za huruma, hebu muangalie Raf. Raf, hebu angalie huyu msichana. Ona vile ana smile. Aki una smile umefanya blunder ingine. Na kwanza
Sasa uko comfortable vile umetoa mimba?
hadi anaona it's not a stress. Yani oh, si nimetoa so what? Utakuja kujaribia wewe maisha yako. Christine aki unaendelea unaenda pabaya. Hey Christine. Hey.
Huyo Chris, huyo Ovik mwenye alikwambia utoe mimba. Ako hapa.
Na kwanza Raf, we should go to Hovik. We should go to Hovik. Hovik lazima afunzwe adabu.
Ovik last time nakumbuka tulikuwa naye, ukamwambia mimba haiwezi tolewa. Si ndio? Yeye akasema ata take care of hiyo mimba. Sasa sijui hiyo ndo advice alikuwa akupee ya kutoa mimba.
Hovik kwanza hata afai kuitwa kwanza mwanaume. Mimi siona mwanaume mwenye anaambia na mwenzake aende atoe.
Kumaanisha
Anahepa majukumu. Anahepa majukumu.
Sasa anahepa majukumu na wewe pia ungempata na mimba ungemkelelesha na ingekuwa tena story nyingine.
Si ati angenikelelesha, already ashanikelelesha.
Tunaona.
Maybe one day ningekuja kuforget your story na nim calm down tu na nimkaribishe kwangu.
One day, one day.
Maybe one day ingefika. Time ingefika tu tuelewane na Christine.
After mambo imeharibika.
Time ingefika tuelewane na wewe, wacha kujifanya zuzu.
After mambo imeharibika.
Mi hata nakuwa mi wana inaweza kupiga walai Christine. Christine chunga. Chunga Christine.
Ah ah.
Christine.
Tulia, tulia, tulia.
Christine unatoa ball. Christine unatoa ball.
Tulia.
Christine.
usimpige, usimpige. Unajua saizi bado hajakuwa sawa. Haina haja umuumize. Tuko hapa.
Christine unatoa ball.
Siza amekuita akuelezee Christine ametoa mimba. Sasa nimsaidiane mjue vile mtasaidia huyu msichana.
Eh, kaa chini.
Saizi.
Kusaidiana nini Raf? Kwanza Hovik. Hovik anafaa funzwa adabu. Nini ana advice watu hivi? Who is he? Who is that man? Anajiona haki.
Okay, wewe mamako alikuwa anasema sijui uliacha shule, ukaenda uliacha shule katikati ukaenda vitu zako. Sasa hizi vile umetoa mimba, uko na nini unafikiria saizi kufanya? Huwezi wewe si mwanafunzi wewe?
Eh, mimi ni mwanafunzi lakini kama ni familia sinamsaidia, tunajua pia mimi.
Ndio utamsaidia hapa.
Hii moyo wako wa huruma wewe na wewe. Haya.
Ndio utamsaidia hapa lakini si unaenda classes. Sasa huyu atashinda hapa hivi.
Si nitakuwa namwacha hata kama kuna TV ana watch, namnunulia bundles anaingia online.
Sasa okay, ni sawa utamnunulia. Na sasa mzazi akujua ati umemweka Christine hapa.
Juu nilimuelewa, juu pia mimi vile nilipata mimba, I went through a lot, like nilikuwa nashindwa nianzie wapi.
Sina sasa inafaa.
Akaona ni mimi peke yangu ndiye anaweza ni approach, juu naweza muelewa. Ndio kwa maana mimi nikaamua nimuaccommodate, atulize akili yake for the time being.
Na sasa kama in case ungekuwa unaishi ndani ya shule, sasa hizi unaishi nje ya shule. Sasa kama ungekuwa unaishi ndani ya shule bado ungemchukua tu mweke huko. Si huko sasa angeharibika zaidi.
Ah, ah, hiyo ni mpango ya Mungu. Mungu akimleta tu tunamkaribisha. Mi siwezi mfukuza. Yeah.
Hapana, Mungu hawezi kukuletea mtu kama huyu.
Na sasa tuseme okay, saizi umeshajua ametoa mimba. Mko na mpango gani? Kuambia mzazi ama at least mzazi anaweza mkuja amchukue arudi shule ama mna mpango gani?
Si ndio kwa maana nimeita sistangu hapa tujadiliane tupate solution. Si ati ameanza kumkelelesha vile anamkelelesha. Ndio tuone kama anaweza kubali, akishapona arudi shule.
Aki wewe hujakaa na Christine na hujui Christine vizuri. Mimi nimekaa na Christine namjua vizuri. You don't know what you're talking. Najua Christine vizuri. Nacheza na huyu mwanamke.
Christine, sasa hizi are you ready to change kweli? Sasa vile ushapitia hizo vitu zote.
Very ready.
Uko ready?
Tunasikia.
Haki kwanza unakumbuka ile day tukisema Christine asijaribu kutoa. Yaani
Tulisema hata madhake pia alimtoa kwake mbio. Mwambie aende kwa mwenye alimpea mimba. Mamake akamuadvise ati atoe.
hata pia mimi siwezi kumuadvise atoe. Mbona anaenda kutoa?
Hata rafiki yake akamuadvise atoe.
No, Raf, the child is innocent. The child doesn't know anything.
Yeah. Chenye umefanya hujafanya fresh.
Mungu atakulaani.
Hajafanya vizuri lakini nafaa mumuelewe.
Mungu
She
Ndio,
atakulaani.
went through a lot.
Alafu
sawa, sawa tunamuelewa sawa. But rafiki yako mwenye alikupea hiyo pesa, si yeye anajua, ushamueleza umetoa mimba? Hujamueleza. Yeye anajua pesa zenye alikupea umeenda kuanza nayo maisha. Sasa na akisikia tena pesa zake ndio imetumika kutoa mimba. Unadhani si urafiki itaishia hapo?
Christine kwanza ulitolea wapi? Christine ulitolea wapi hiyo mimba?
Christine ulitolea wapi? Nijibu.
Sasa hata ukijua place alitolea itasaidia sasa hivi. Itasaidia.
Unajua maybe hata ametolea kwa watu wengine wabaya, watu wakaenda koroga damu ya Christine.
Sasa niende ametaka kufanya hizo vitu. Sasa yeye atakuwa kwa hiyo shida.
Si ndio kwa maana nimekuita ukuje, unaona vile ameisha hivi. Tumbebe hata kama ni kumpeleka hospitali, tuone shida iko wapi.
Mimi damu yangu haishiki watu wenye wanafanya tabia kama hiyo. Hapana. Aborting. No. No way. Na abort. Hapana. Hapana. Hapana Christine. Christine umeni disappoint. Una abort.
Mimi nilitoa ndio niweze kuishi kwa amani.
Mimi nilitoa niweze kuishi kwa amani. So who are you telling? Kwani before you get that pregnancy, au kuwa unaishi kwa amani? Did you have peace? Au kuwa unaishi kwa amani? Hata ulikuwa unataka uishi kwa amani? Ukiwa na huyo boyfriend yako, si mlikuwa mnaishi kwa amani? Kwanza Rasa amejua. Rasa amejua hii story.
Wewe amejua? Ajui. So sasa pia akisikia hiyo story atakasirika. Maanake pia
Rasa hajajua, mamangu hajajua, mama yake amejua.
hajajua, obvious hajaambia.
Woi.
Pia amekimbilia hapa sasa atajua.
Uko na bahati imefika me the first persona. Ijaanza na Ras. Mi Ras angeunda ude ngumi. Ras angempiga vibaya. Aki Ras alikuwa anapenda ude. Ras alikupenda. After all that Ras amekufanyia, aki unaweza mrepay hivi.
Sasa ningefanya nini sasa?
Sasa ningefanya nini? Ungefanya nini? Kwani mbona haungekaa na Ras?
By the way,
Unaenda kwa mtu mwenye ako na bibi yake atijua ako na do.
ngoja, si ungeenda kwake basi. Vile ulipewa ile 20K na ule rafiki yako, ungeenda kwa huyo boyfriend wako. Yeye alikuwa ready kuchukua Christine.
Hey! 20K. Ras na mtoto. Aki Ras ni mzuri.
Yeye alikuwa anasema ni yake.
Ras ni mzuri.
Sasa alikuwa anataka Christine aende kwake.
Aki walai.
Sasa hiyo ngirimbao alipewa. Hii angeenda nayo kule at least kwanza hata kama kakibanda tu pale hivyo. Kingoja ka mtoto kazaliwe.
Mi hata sihurumii Christine, nahurumia the innocent child, the innocent baby mwenye ametolewa.
So sasa sijui vile tutasaidiana. Ashatoa, but tunashukuru Mungu tunamuona hapa.
Christine, mbona umetoa mimi kwanza mniachia huko, mbona umetoa mimba?
Usimpige, usimpige.
Mbona umetoa mimba Christine?
Tulia, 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 usimpige.
Christine, sasa leo nataka kusomesha. Mbona umetoa mimba? Mbona umetoa?
Usinigonge sahi.
Usimpige, usimpige, usimpige.
Nisikugonge nini? Mbona umetoa? Mbona umetoa?
Usimpige.
Christine, mbona umetoa?
Tulia.
Hii hata si yako nimetoa.
Si yangu nini? Kwanza unanijibu vibaya.
Usitoe.
Unajua mimi ni mkubwa wako.
Tulia, tulia.
Uje sasa kama si yangu.
Usimfanyie kitu mbaya.
I am your cousin.
Bado tuko bado mfanyie tu hizo vitu kama sisi tushatoka.
Atulie, tu solve kitu.
Okay, I'm your cousin. I have the right.
Amuhurumii.
I have the right, Christine. Hebu jiangalie wewe.
Ako weak, acha kumpush oye.
Ako weak nini? Kwani vile alikuwa anatoa alikuwa weak? Wacha kuhurumia udem. Mnaendelea kumhurumia na anaendelea kupandishwa na nundu. Pembe zinamea. Hata tena ataenda na tena atoe. Itakuwa continuously.
Sasa akipatikana
That is
Hapana, the best thing to
mimba.
stupidity.
do. The best thing to do ni tumkalishe, tumuongeleshe, si kumkelelesha.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kumkelelesha ndio inafanya hadi anakuwa na hii kiburi yako nayo.
Nyinyi mnaendelea kumbembeleza Christine atakuwa kiburi. Christine anataka watu harsh kama mimi. Ndio Christine ata behave. Muone. Huko na bahati hao wako hapa. Mimi ningekufunza adabu. Sasa ungekuwa weak kabisa hata ukufe ukiendaga. Because after all I don't care. Niko na wengine wananipea stress kwa nyumba, mwingine pia ndio huyu. What type of a cousin are you, Christine? Mature up. Nimekulea bata huku kwa hivi. Nimekuwa na wewe pia mimi kwa nyumba yangu. Tumeishi pamoja kama mabeshte. Tumekula pamoja, tumeenda kila mahali pamoja. Christine, nilikukaribisha kwangu vizuri. But if this is your behavior, Christine, I rather stay alone. Stress zimenikaba huku kwa akili, yani unatoa. Ai. No. Christine, una abort. Alafu sisi unakaa hapo unamtetea.
Tulia. Tulia.
Aki sisi unanipandisha hasira.
Tumuelewe. Tumuelewe pia sisi tulipitia hii stage lakini yetu si hatukutoa. Tumuelewe.
Mbona mama yetu hakutoa?
Alikuwa na reason.
Mama yetu angetoa, mimi na wewe tungezaliwa. Tungezaliwa. Becky tungezaliwa.
It's a mistake. It's a mistake.
Mistake my foot. Nonsense.
Okay.
Christine amesikia na ashapitia lot yenyewe. Yaani Christine ukirepeat tena makosa ingine kama hiyo, sasa mimi sijui. Sasa ni sisi pia tukusaidie kama madha atakurudisha nyumbani, at least uende home. Maanake hapa huwezi kaa hapa kwa mwanafunzi.
Okay, Ras. Saizi Ras amepitia maisha gani?
Unampea burden. Unaona? Na tayari pia huwezi enda kwa Ras, mwenye Kolo, I mean Kolo, huyo rasta wako huyo.
Walai, if I get Hovik, Hovik, nitakusqueeze.
Juu hajajua umetoa mimba.
Hovik, unanijua mimi nitakufunga wewe. Hovik.
Ovik hajapeana advice nzuri. Hata mimi nikimpata nitajaribu kumuongelesha.
Hakuna kumuongelesha.
Juu
Hovik ni kumfunga.
hata kama huyo bibi yake haku advice huyu atoe mimba. Tu juu ni ya bwana yake.
Bibi ya Hovik anajua kenye tunapitia sahi. Yake wallahi hata niko fed up.
So uko ready kumweka hapa for how long sasa eh? Ama hadi madhe ajue?
Bado nataka kumweka.
Acha tu mpaka tuone amerecover. Ndio kwa maana nimekuita tuone kama tunaweza mpeleka hosi.
Akiwa ulipotea. My lady, ulipotea.
Ni damu yetu, ni damu yetu.
Kumweka si mbaya. Sawa, anaweza muweka lakini bora tu Christine asi misbehave.
Ana misbehave aje na koi.
Madhe pia ajue hii story msijieke.
Lazima ajue. Lazima ajue na wewe ndio utamwambia, si sisi.
Hapana, hapana.
Si wewe ndio ulifanya hiyo blunder, ni wewe umwambie, si sisi.
Uko ready kumwambia madhe? Utampigia,
Christine, you should be ready. Go ahead and tell your mother. Go ahead and tell your mother.
utamwambia?
Na kwanza tamupiga eh. Nacheza.
Sawa, wewe ongea na madhe, umueleze vile kunaenda na mwambie uko ready kurudi uendelee na shule. Maana ona mwenzako anasoma. Si ako na mtoto. Na anasoma bado. Sasa wewe mbona uue? Uache shule upate mimba, uanze kuhanyahanya, uue mtoto.
Kwanza umeua, umeua, umeua. You have committed murder.
So sasa sisi tunakujaribu kuadvise usifanye tena hivyo. Hii makosa umefanya, umake decision peke yako na hiyo Ovik si poa. Ungededi. Hakuna mwenye angejua.
Ai, kwanza Christine kwako leo ungekufa Christine.
Ovik tu ndo angekuwa Ovik, kwa hivyo yeye ndiye amefanya hizo vitu zote, yeye ndiye blame yake ilikuwa kwake.
Wallahi Christine angekufa, Hovik angemfuata. Hovik angefuata, mimi sichezangi. Hovik angemfuata. Sasa hii kumaanisha Raf, sasa tungekuwa tunaongelea stori za nani anatoa pesa ya sanduku, nani anatoa pesa ya gown, nani anatoa pesa ya chakula, nani anatoa pesa ya fare ya basi. Sasa ndio tungekuwa tunaongelea hizo story. Sasa angekuwa mochari. Mayo.
Tunashukuru baada ya tunamuona, unaona? Tunashukuru bado tunamuona. Na amefanya vizuri, amekuja kwa huyu.
Aki Mungu. We.
So Christine, wewe ongea na madhe. Sawa. Usiache hao ndo amwambie madhe. Wewe mwenyewe ndo ambie madhe. Madhe iko hivi na hivi na hivi.
Aki, I really thank God huyu dem akukufa.
Sawa? Nasikia? Bonga na madhe fresh.
Hiyo ni risk ingine. Aki umetake risk ingine. Na basi uko na confidence. Uko na confidence mama. Unaweza enda ku risk hiyo design. Uko na confidence. Hebu gota.
So confident. Ni kenye nimepitia.
Kenye umepitia ni Christine, umepitia nini yenye sijapitia mimi? Umepitia nini? Pia mimi ndio nikuwe na nyumba kama ile, ndio nikuwe na bwana kama ule. Nimepitia ups and downs. Na you must, lazima uvumilie ndio succeed in life. Nothing comes with a silver plate, Christine. Kai Christine ungekufa. Na vile bado ni mrembo. Hey, hata nguvu hata za kukuchapa zimeisha. Hapana. Hii sasa ni maombi. Rafi ni maombi. Hii ni maombi sasa. Penye imefika inahitaji tu maombi. Juu itaenda hivi Christine, tumpoteze Christine.
Sasa ni mumpeleke place anza at least afanyiwe counseling.
Eh. Hata tumpeleke hosi tuone kama ako sawa.
Afanyiwe counseling. Kama ni damu amepoteza.
Osi bado hajaenda. Osi bado hajaenda. Ai.
Hajaenda.
There's much to be done basi. We?
Sasa una mpango gani? Ama bado uko weak, bado una feel vizuri?
So kwanza ni recover. After that, I will change. Then nitarudi shule.
Turudi shule. Sasa wewe ndio utaongea na mama sasa.
That is after tumeshaongea na mama, akikubali ni sawa, nitarudi shule.
Wewe. Juu hapo napea mwenzako burden kubwa bure na madhe yako huko home.
Ai.
Mi sija complain.
Team mzazi.
Sija
Oh,
Huja complain.
complain.
complain juu wewe ni mrenda. Unajifanya mrenda. Unajifanya mrenda kwa huyu. Huyu atakuonyesha.
Ni sawa, huyu amekubali kumake, lakini change.
Haya.
Bonga na madhe, omba madhe msamaha chenye umemfanyia hivyo vyote.
Christine, just change for the better.
At least rudi, bado uko mdogo.
Just change for the better. Change before change changes you.
Sawa.
Aki Christine. Hey, we pesa tu umenimaliza nguvu.
It's okay. Mimi hata Christine umetuita umetuita hapa hivi wenyewe tumesikiza chenye Christine.
We?
Unajua sisi pia tuko na shida. Watu pia wanauliza huyu mtoto vile saizi anapitia hizi shida na kuna mimba. Ataenda wapi? Kila mahali anafukuzwa, kila mahali. Ndio hiyo sasa. Tunashukuru Mungu.
Hey.
Hata sisi pia tungekuwa kwa shida. In case ungetoa mimba na ikuharibikie, sisi pia tungekuwa na shida.
Kinisaidie maji. We?
Sawa? But tunashukuru Mungu manze, uko sawa na tunakuona hapa. So wewe ongea na madhe. Sasa tutaenda kuambia madhe chochote. Ukishaongea na madhe, from there mtatu alert. About Hovik, I have to look for him manze. Nimwambie chenye amefanya si poa. Yeah. So manze, guys, hatuna la kusema. Vile mmesikia Christine ameamua kufanya decision peke yake. Na sijui rafiki yake akisikia atasema nini.
Eh?
Rafiki yake, huyo rafiki yake sijui atasema nini.
Hey. We?
20K mtu akupe, yaani mtu akupe tu 20K, akwambie enda ujisaidie na wewe unafanya vitu zako.
Christine, wewe ni mjinga. Christine, wewe ni mjinga.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Christine, wewe ni mjinga.
Usifanye hivyo. Usimpige. Saizi ni muongeleshe, kaa tu chini vizuri. Mimi nitawasha hapa muongee naye. Sikumpiga. Sikumpiga. Juu ukimpiga, oh, ashafanya. Utampigia nini? Hiyo mimba itarudi. Sawa. Christine, uko sawa, si ndio? So guys, thank you so much for watching and wacha tukutane kwa next video manze. Na msikose kusubscribe. Ngoja tuone kama in case kutakuwa na shida ingine hapa mbele tutaweza kuwaletea update.